Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika mahojiano yetu na mgeni kutoka kampuni ya Acacia. Bwana Mwaipopo, karibu sana katika matangazo yetu hapa.
Asante, asante Kevin.
Ndio. Kwanza tuanze tufahamu nini hasa, kwa nini msingi hasa wa usafirishaji wa mchanga huu, kwa nini mnasafirisha mchanga nje ya nchi?
Swala zima la usafirishaji wa tunachokiita makinikia yenye shaba na dhahabu, labda nilielezee kuanzia swala la uchimbaji linavyokuwa. Katika uchimbaji wa madini haya kuna migodi ambayo inaweza kuzalisha dhahabu moja kwa moja kwa njia ile tunaita ya gold bars au bullion, na mengine inaweza kuzalisha kwa mchanganyiko wa gold bars bullion na kubakia na makinikia ambayo yana shaba na dhahabu. Kwa hiyo katika ule utaratibu wa kuyatayarisha makinikia, makinikia ndio Kiswahili halisi cha ile bidhaa tunayoisafirisha nje. Mchanga nafikiri imekuwa likitumika kwa sababu tu ya upungufu wa maneno sahihi, lakini neno sahihi ukiwauliza Wizara ya Nishati na Madini yanaitwa makinikia, sio mchanga.
Kwa siku mnazalisha makontena mangapi katika migodi yote ya Bulyanhulu pamoja na Buzwagi?
Buzwagi kwa wastani inazalisha tani 80 mpaka 100. Kwa ukigawa kwa 20 unakuta ni makontena 4 mpaka 5. Lakini ukifikia hatua ya kuyasafirisha sasa, huwezi kuwa kila siku unaondoa makontena 4. Logistically tuna consolidate, yanakuwa makontena 20, 25, yanachukuliwa sampuli na mamlaka husika, sisi wenyewe, mamlaka ya serikali Tanzania Minerals Audit Agency, tunajithibitishia kwamba kiwango kilichomo mle kwenye kile kontena ni kipi. Baada ya hapo inakokotolewa thamani ya metal content ambayo inatarajiwa kupatikana ikisha kuwa smelted. Inathamanishwa kwa kutegemea bei ya soko, halafu tunalipia royalty. Tukishalipia royalty ndipo tunapewa leseni ya kuexport na Wizara ya Nishati na Madini.
Pengine serikali imekuwa ikishiriki kwa namna gani katika mchakato mzima wa usafirishaji? Kwanza kujihakikishia hapa ndani wakati wa kabla ya usafirishaji na hata huko mnakoenda kuchenjua nje, serikali inakuwa inashiriki kwa namna gani kupitia wakala wake wa madini?
Ushiriki wa wahusika wakuu kwa maana ya sisi wazalishaji, maana hata sisi tunapopeleka tunapeleka kwenye kinu kinachomilikiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima na sisi tujihakikishie kwamba bidhaa yetu inakuwa ni ya kwetu na tunalipwa stahiki yetu. Sehemu ya pili ni ile ya serikali, kuhakikisha kwamba ile ambayo sisi tumesema ni stahiki yetu, stahiki ya serikali halali na yenyewe inapatikana. Sasa utaratibu unaotumika duniani kote, kitu cha kwanza ni kuchukua sampuli, kwa sababu yale makinikia sasa chukua ni kwamba ni kama slurry, ni kama uji ambao umeshajichanganya vizuri. Ukichukua sampuli ukaipeleka maabara, itakupa majibu ya ni nini kilichomo mle.
Madini yote yaliyopo kwenye hiyo copper concentrates, kwa maana ya mchanga wa madini, yanalipiwa kodi.
Madini yote yenye thamani ya kuweza kuvunwa yanalipiwa kodi. Madini hayo ni dhahabu ambayo ndio mapato yake ni asilimia kubwa kimapato. Kwa hiyo kimapato dhahabu ni asilimia 90 na zaidi ya 95, 98 in terms of value of money. Mengine ni shaba, japokuwa shaba inakuwa nyingi kwa upande wa tani, lakini bei ya shaba ni ndogo. Paundi moja ambayo ni nusu kilo tuseme, kwa sababu paundi mbili ndio zinafanya kilo, ni karibu dola 2 za Marekani. Kwa hiyo thamani yake in terms of money, japokuwa ni mass ni kubwa, ni ndogo. Na mengine ni silver, madini ya fedha. Hiyo yana bei kidogo ambayo ni nafuu, lakini wingi wake ni mdogo. Silver iko kwenye dola 15, 18 kwa wakia moja, kwa ounce.
Kule ndani katika huo mchanga kuna madini ya sulfur, na inasemekana kwamba madini ya sulfur hayalipiwi kodi, yanabaki kama uchafu huko nje ya nchi. Pengine hiyo huoni kama ni sahihi kwa serikali pamoja na wananchi kuamini kwamba mchanga huo unapotea na madini yao yanapotea?
Madini yaliyopo zaidi ya hayo tuliyoyataja sio sulfur peke yake. Kuna kuwa hata na zinki, kuna kuwa hata na iron, lakini haya ni taka, hayapo kwenye thamani unayoweza ukayachukua ukayauza.
Napata shida kidogo. Pengine hata mtazamaji anayetutazama sasa hivi atakuwa anajiuliza swali kama hilo. Wakati mnatambua kwamba migodi yote miwili Ina uhitaji wa kusafirisha mchanga nje ya nchi na kuna mazingira ya namna hiyo ambayo yanatia mashaka kabisa na hofu kwamba kuna madini ambayo yanatupwa kama uchafu kule nje. Kulikuwa hakuna ulazima wa kampuni zenu za uchimbaji wa madini hapa mkakaa pamoja mkaangalia namna gani ya kuweza kusimika huo mtambo hapa nchini?
Sasa nazungumzia uzalishaji wa nchi kwa ujumla. Uzalishaji wa nchi kwa ujumla kwa makinikia, kwa copper concentrate, ukichukua migodi miwili inayozalisha ya Bulyanhulu na Buzwagi, tupo kwenye tani karibu 50,000 kwa mwaka.
Na ili uwe na hiyo mashine hapa ndani unahitaji uwe na uzalishaji wa kiasi gani ili uweze kuweza kuwekeza huo mtambo hapa ndani?
Bahati nzuri, Tanzania Minerals Audit Agency TMAA walifanya utafiti mwaka 2010 na 11, na kwa taarifa yao unahitaji, ili umvutie mwekezaji sasa huyu ambaye ni kama mtu atengeneze jinari, unahitaji angalau uwe na kiasi cha tani zisizopungua 150,000 kwa mwaka. Sasa utaona tupo kwenye theluthi moja tu. Na isitoshe mgodi wa Buzwagi sio mgodi wa maisha marefu, ni mgodi ambao katika miaka miwili mitatu hautakuwa una operate. Kwa hiyo unabakiwa na Bulyanhulu peke yake. Kwa maana kwamba bado feasibility au uwezekano wa kujenga smelter kwa teknolojia ambayo inafahamika kwa sasa kwa Tanzania haulipi. Nchi ambazo zina mitambo hii ya smelting nyingi hazina smelter kwa sababu zina smelter sio kwa sababu zinachimba shaba au madini ambayo yanapelekea kuwa na concentrate. Hapana, ni kwa sababu ya kigezo cha nishati. Kwa mfano Japan hawana production yote ya concentrate, lakini advantage kubwa walionayo ni reliable energy, nishati ya uhakika na yenye bei nafuu kuweza kuendesha smelter.
Pengine tangazo hili la serikali kuzuia usafirishaji wa mchanga linahatarisha kufungwa kwa migodi ya Buzwagi na Bulyanhulu.
Linahatarisha uendelevu kwa maana kwamba sustainability yake. Kwa maana kwamba zuio hili likiendelea kwa muda mrefu itafikia mahali ambapo kama ni mtu unahitaji kupumua umeishiwa oxygen. Kwa hiyo ina maana kwamba migodi hii ambayo inategemea sana kwa nusu ya mapato yake kutegemea makinikia, itabidi kuangalia ni nini kinachoweza kufanyika. Inaweza ikafikia mahali ambapo ukasimama shughuli zote hizo, ambayo athari yake ni kubwa kijamii na kiuchumi.
Kontena 200 ambazo ziko bandarini, 262 ziko bandarini, mlishalipia kila kitu. Nini hatima yake mpaka sasa hivi? Mlishalipia kodi, mmeshafanya kila kitu, mmepata leseni. Mnafanya nini sasa mpaka sasa hivi juu ya kontena hizo? Mnazungumza nini na serikali?
Kwa upande wetu tunachoweza kusema hatima yake ipo kwenye mikono ya serikali. Sisi tumeshathamanisha pamoja na serikali, yalishatathminiwa, tukalipia royalty inayostahili kulipiwa. Tulishapewa export permit na serikali yenyewe. Kwa hiyo makontena yote yale yana export permit imetolewa na Wizara ya Nishati na Madini. Sasa kuna zuio limetolewa na serikali. Kwa hiyo kwa upande wetu tunaweza kusema kwamba hatima ya hayo makontena ipo mikononi mwa serikali. Na zaidi sana hata makinikia ambayo tunaendelea kuyazalisha mgodini, kabla tujafikia mara ambapo tunasema kwamba tubadilishe mipango tu ili tuendelee vipi.
Swali langu la mwisho kabisa, pengine unadhani kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mapato ambayo serikali inayakusanya katika madini pamoja na mapato ambayo mnakusanya nyinyi kama kampuni?
Upo na ni mkubwa, kwa maana kwamba kitu cha kwanza kama tulivyoongea tangu mwanzoni, kuna royalty, ushuru huo unaolipwa kabla hata mazao yale hayajatoka kwenda nje ya nchi sokoni, ambayo ni 4% ya thamani yote. Pili, kuna indirect taxes, kodi za indirect costs ambazo tunazilipa. Kuna kodi zinazolipwa kutokana na ajira za watu. Tuna ajira za watu kwa migodi hiyo miwili zinakaribia watu 3,500, 4,000, na hizo hao ni waajiriwa wetu. Hujazungumzia waajiriwa wa wakandarasi wengine ambao wapo kwenye hiyo migodi yetu.
Basi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie wakati mwingine tena nikukaribishe katika ofisi zetu za Mwananchi.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sawa.
Asante Kevin.